We are holding a media open day activity at the construction site of BRT. The theme of the activity is joint construction, China-Tanzania Road, like this one. This one is Chinese language is 交融中坦之路. On behalf of China Communications Construction Company, I would like to welcome all the guests, friends, and students to participate in the activity. Meanwhile, to extend my sincere gratitude for your presence. CCCC is a globally leading construction company. The business covers infrastructure such as highways, bridges, tunnel, ports, railway, airport, and its projects are spread across more than 150 countries around the world.
As you know, there's some road project.
Mimi naitwa David Hema, ni mojawapo kati ya walimu wanaofundisha chuo cha DIT katika idara ya ujenzi, na sisi huwa tuna utaratibu wa kuwapeleka wanafunzi site, maeneo ambapo kuna ujenzi, ili wapate kujifunza zaidi kile wanachojifunza darasani
Before maybe the why we build the road project, because we want not only build one road, is want to give the region, give the road region, the people the opportunity to do the business, because the transportation faster and it will make the transportation fees lower. So the goods you sell will be lower. So that's why sometimes when the road project coming, the along the road rate, the both side, too much of the business will coming, and according to this, will increase the business and solve the local people work problems.
ili waweze kukielewa zaidi. Huwa tuna utaratibu wa kuwapeleka site. Kwa hiyo ndio maana hapa unaona leo tumewaleta hapa kwa mwaliko wa kampuni hii hapa ya China Communication Construction Company.
Maybe here we can simply just see this is the project, the overseas project.
Tumewaleta hapa ili waweze kuona jinsi ujenzi unavyofanyika.
Yeah, this is this project you can see is the overseas, and this one is this one the project win several prestigious award, including the
Kwa namna gani chuo chenu kimenufaika kupitia kampuni hii?
Tunanufaika kwanza kwa wanafunzi wetu kupata ile tunasema elimu kwa vitendo.
ENR, this one, and also this one. So this is not like the normal project which we built on the land.
Wanapata kuelewa zaidi kile ambacho wanajifunza darasani, wanakiona sasa kiuhalisia kinafanyikaje.
On the land, it's over the sea. So this one is a little special. And also this is the riverside, the Avenger Cable Stayed Bridge
Labda unazungumziaje kampuni hii, uwezo wake?
Kampuni hii ni kampuni kubwa sana kama tulivyoona kutokana na walivyojielezea, na tumeona hapo kwamba wamefanya miradi mikubwa sehemu mbalimbali, sio hapa Tanzania tu na kwa nchi zingine pia.
project. So this bridge is not the normal big box girder, T girder, and steel structures. It used the some steel lines. Like I think the Tanzania, if we follow the sea, we will also see some of the cable stayed bridge.
Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja eneo kama hili akakutana na hata hawa experts walioko hapa na hao wanaofanya ujenzi hapa, kuna vitu vingi vya kujifunza.
Yeah, that is the one. Yeah, but this one, cable steel stage, the most important thing is the quality. Second one is must be good view. So normally this.
A perfect engineer. Yeah.
Na wewe baada ya kupata nafasi hii, wewe unawaambia nini wanafunzi wenzako kutokana na
Hello? 那个，before we
Nawaambia wanafunzi wenzangu wao wanajitokeza katika opportunity kama hizi, kwa sababu kama siku alivyokuja DIT watu walikuwa ni wachache.
all the coffee break, let's first go there and take a total big picture, and then we can have the coffee break, okay?
Kuna wengine wakuwa hawajajitokeza, kuna wengine wakuleta CV, maana tuliambiwa tulete CV.
Yeah. Please come to the beer booth and we together take the picture.
Na washauri kwamba wanafunzi wenzangu wale ambao ni graduate, wale ambao wanaendelea kusoma, opportunity kama hizi zinapotokea za career fair, wao wanakuja kama wanahitaji CV relevant document, wao huwa wanakuja nazo au wawe tayari washaziandaa katika simu. Yeah.
Habari za wakati huu wanahabari, mimi naitwa Mwalimu Alvin Joseph Rujweka kutoka Chuo cha Teknolojia, Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT, na tuko hapa kwa ajili ya masomo kwa vitendo kwenye eneo la kazi. Kwa wakati huu tupo kwenye mradi wetu pendwa wa BRT ambao nadhani mnafahamu, kila Mtanzania anafahamu unaendelea nchini, na sisi kama DIT tumepata fursa ya kufundisha kwa vitendo wanafunzi wetu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa somo la ujenzi kwa kutumia matofali, mawe na ufundi bomba. Kwa hawa ni wanafunzi wa uhandisi kutoka taasisi yetu ya DIT, na tumekuja kuwaleta hapa ili wapate kuona kwa vitendo kinachoendelea kwenye mradi huu.
Kwa hiyo hii ni njia ambayo inatumika katika njia mbalimbali za mafunzo kwa vitendo. Elimu yetu sisi pale inaelekeza zaidi nguvu kwenye kufundisha au mafunzo kwa vitendo.
Asante. Please have a coffee break and eat some sweets.
Wanafunzi wetu hawa wanaandaliwa kuwa wahandisi. Wanapewa elimu ya vitabuni na wanapomaliza wanapelekwa kwenye aidha ujenzi unaoendelea pale pale chuoni, tunaita teaching factory. Kwa hiyo wanaunda makampuni pale chuoni, wanashindanishwa na kampuni inayoshindwa inapewa fedha na vitendea kazi na wanajenga kitu husika kwa mwaka huo wa masomo na wanakuwa wamejifunza. Lakini njia ya pili ni kufanya practicals. Wanafanya vitu ambavyo vinaweza kuwa vidogo vidogo vya kujirudia pale kwa ajili ya kupata mafunzo kwa vitendo. Na njia ya tatu ni hii ya kuwaleta kwenye site yoyote, ujenzi wowote ambao unawahusu unaoendelea nchini kwa wakati huo. Ndiyo maana ikapelekea sisi pamoja na CCCC kushirikiana na kuhudhuria siku hii kuja kupata elimu kwa vitendo. Lakini njia ya nne, tunawapa fursa, tunawalink, tunawakutanisha hawa wanafunzi wetu na soko la ajira. Hatuwafundishi tu na kuwaacha na elimu vichwani ya nadharia na vitendo, pia tunawaunganisha na soko kupitia hizi career fair. Na tumetoa mfano wa mwanafunzi mmoja ambaye tumemkuta hapa kwenye career fair ya mwaka huu tuliopo, alihudhuria na wenzake, akapeleka CV zake, akajitambulisha na wakamkubali. Kwa hiyo amechukuliwa, yuko hapa kwa miezi 3, wanamfundisha aelewe utaratibu wa kampuni. Mungu jalia, wanaweza wakampa na ajira.